Baada ya muda mfupi tutaingia katika wakati muhimu mno katika maisha yako Muislamu kuliko wakati mwingine wowote. Usiufanye wakati huo ukakupita kwa mambo ya kawaida kama ulivyokuwa katika miezi mingine. Usiufanye wakati huo ndio wakati wa kucheza sana madrafti na makeram au wa kuangalia sana movie na mambo mengine, itakuwa bado hujajitambua. Al-aqilu man adraka sharafa zamani, mtu mwenye akili ni mwenye kudiriki utukufu wa zama. Anajijua niko katika zama gani? Ramadhani. Ramadhani, naam. Nini cha kufanya katika Ramadhani? Huyu mtu mwenye akili sana akadiriki sasa, akakisimamia, akakifanya. Fal insanu imma an yastamila awqatahu bil khair, mwanadamu ama atatumia wakati wake kwa mambo ya kheri, fataudu alayhi bin naf'i, khalafu wakati ule baadaye utamrejeshea manufaa makubwa mno, atanufaika sana. Wa imma an yastamila awqatahu bisharri, na mwanadamu ama wakati wake atautumia kwa shari, si kwa mambo ya kheri, fataudu alayhi bidarari, wakati ule baadaye utakuja kumrejeshea madhara. Atatamani lau wakati ule angemdhukuru Allah, lau wakati ule angelisali, lau wakati ule angesoma Qur'ani, lau wakati ule aliopoteza katika kijiwe ule, kwenye drafti, kwenye karam, kwenye Zoom na au kwenye television. Atatamani wakati ule bora angelikuwa kwenye kisomo cha Qur'ani au kwenye kumdhukuru Allah au kwenye kisimamo cha sala au kwenye jambo lolote la kheri lenye kumridhisha Allah kuliko kuupoteza wakati ule vile alivyopoteza. Atajuta. Mwanadamu wakati wake ama unakwenda kwa kheri ama wakati wake unakwenda kwa shari, na huu ndio uhai. Huo ndio uhai. Akiutumia kwa kheri, kheri zitamrudia mwenyewe baadaye, atafurahia wakati wake ule mzuri. Akiutumia kwa shari, naam, wakati ule baadaye utamletea madhara makubwa mno. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume kasema kullu nasi yaghdu, kila mtu anatoka asubuhi. Fabai'un nafsa, anakuwa ni mwenye kuiuza nafsi yake. Famu'tiquha, anakuwa ni mwenye kuigomboa nafsi yake, ikiwa kutoka kwake asubuhi anayaendea mambo ya kheri, mambo yenye faida, au mubiquha, au anakuwa ni mwenye kuiangamiza mwenyewe nafsi yake. Yategemea kutoka kwake anakwenda wapi, anakwenda kufanya nini. Hivyo ndivyo Mtume alayhi salatu wassalam anavyozungumza. Tafakari vizuri sana. Muislam hana wakati wa kuchezea katika uhai huu. Wakati wake wote ni kumdhukuru Allah, ni kumtambua Allah. Ama anasoma dini yake au kitabu chake au anasoma maneno ya mtume wake au anamdhukuru Allah. Hana muda wa kupitisha bure bure. Mtume kapigia mfano wa watu waliokaa kwenye kijiwe, kwenye maskan, wakazungumza porojo tu, mazungumzo yasiyokuwa na faida, pahala ambapo hawakumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wakiondoka hapo, Mtume anasema kana kwamba wameondoka kwenye mzoga wa punda. Huo ndo mfano wao watu hao walivyo. Usitumie Muislamu wakati wako bure bure kwa mambo yasiyofaa, na hasa wakati unaokuja wa Ramadhani. Jipinde, punguza mambo, kata mambo, hebu jitengee kama walivyokuwa wakifanya watu wema, wakishughulika mno na kuyavuna yaliyo ya kheri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hadhihi fursatun adhima, hii ni nafasi ya aina yake, fursa kubwa mno ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadhihi fursatun adhimatun fi umrik, ni fursa kubwa katika umri wako huu. Ayuha almuslim, ewe Muislam, faghtanimha, utumie vizuri wakati huu unaokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumia vizuri wakati huo. Was'alillah jalla wa ala, na muombe sana Allahu jalla wa ala an yu'inaka, akusaidie. Muombe Allah akusaidie ala al-amali salih, Juu ya kutenda amali njema katika mwezi mtukufu Ramadhani. Was'alillaha alqabula, na muombe Allah akubali kile ambacho unakifanya katika mwezi huu mtukufu. Walmazida, muombe Allah akupe ziada min fadlihi, katika fadhila zake. Fa inna man adraka ramadana, hakika mtu ambaye ataidiriki Ramadhani, imeingia, yuko hai, si mgonjwa, si msafiri, ameidiriki Ramadhani, wa makkanahu Allahu fi lintifai bih, na Allah akampa taufiki, akamnufaisha mtu huyu, akammakinisha, akamwezesha kunufaika na ile Ramadhani, faqad an'ama Allahu alayhi, wallahi mja huyu Allah amemneemesha mno, amemneemesha neematan adhima, amempa neema kubwa mno, la yaadiluha shay'un, hailingani na neema nyingine yoyote ile. Kipindi hichi ambacho aghlab wengi kati ya watu wanakiona ni kipindi cha kuua wakati kwa kuangalia sana movie ili kuibabaisha saumu, au mabao na madrafti na makeram, au ligi maalum hutengenezwa maalum za mipira kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikawa watu wanashughulika sasa na makombe ya mbuzi na mambo mengineyo, wanamshughuliko mwingine. Na wema waliotangulia katika kipindi hicho walikuwa wanakata mambo yote, wanamshughuliko na Allah, wanamshughuliko na Ramadhan, wanamshughuliko na kipindi cha mavuno. Sisi mambo kinyume kimbele. Hivi sasa tayari ligi zinaanza kuandaliwa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, makeramu yanaanza kuandaliwa na mambo mengine mbalimbali. Kipindi hichi cha sunna unalipwa kama faradhi. Kipindi hichi ukifanya faradhi katika Ramadhani unalipwa kama uliofanya faradhi hiyo mara 70 katika miezi mingine. Ni kipindi cha kufa au kupona kwa Muislamu, avune yale yanayotakikana. Ikiondoka hiyo awe amevuna, anamlilia Mola wake, sasa mtakabalie. Itoshe kabisa kule Allahu Jalla wa Ala kuwekea mwezi huu wote huu usiku mmoja tu, kisha akasema khairun min alfi shahrin, usiku huo mmoja tu ni bora kuliko miezi 1000. Miezi 1000 ni zaidi ya miaka 80, miaka 80 na miezi kadhaa. Ikikukuta usiku huu uko kwenye kheri, ama wasoma Qur'ani unalipa kama ulioisoma Qur'ani hiyo miaka 80 na miezi kadhaa. Lolote la kheri ukikukuta usiku huu unalitekeleza, lolote la kheri, iwe kisomo cha Qur'ani, iwe sala, jambo lolote la kheri unalipwa kama ulioifanya kheri hiyo miaka 80 na kitu. Utayapata wapi hayo katika miezi mingine? Usiku au mwezi huu ni mwezi wa kuchezea. Ofa hii anayoitangaza Allahu Jalla wa Ala ni ya kumpita Muislamu katika mabao, kwenye makarata, kwenye mikusanyiko ya watu wakilamiwa tunagenderi huko mpaka wakapoteza masaa, wakirudi ni kwenda kulala. La, as-salafu salih walikuwa wanajitenga, wema waliotangulia wanapunguza mambo, yatafarraghun, wanaufanya ni wakati ambao wanajitenga, wanapunguza mambo mengine, wanashughulika maalum na mambo ya ibadati tu, kinyume hali zao na sisi zilivyo.